Kisharii, kamati ya harusi imesema hivi, kama umetoa shilingi 100,000
Niambie mzee. Eh. Kwenye mchango.
wakati wa nyama, ukifika wakati wa chakula tunazungumzia, ukifika pale kwenye buffet utawekewa vidari viwili, utawekewa mapaja mawili, utawekewa vipapatio viwili, si ndio?
Embe. Embe.
Utachukua na bia nne ukiwa na ubafu wako wa pili, utakwenda kukaa na wahudumu watakufuata kila saa kuuliza kama umetosheka pombe msee, si ndio?
Watakuuliza pombe imeisha mbe? Kuna chupa tupu hapo.
Kama umetoa shilingi 50,000, sahani yako itawekewa vipande viwili vya nyama, utawekewa mkuu mmoja, utawekewa na kipapatio na bia tatu msee, ukiwa na ubafu wako wa pili ndio kakao kutulia.
Embe.
Kama umetoa shilingi 20,000, kwanza getini utapata status, si ndio?
Watakuoji sana hapo.
Utakwenda pale kwenye buffet utachukua chakula chako, utawekewa nyama moja na soda moja, ukawekewa kwa kutulia, si ndio?
Utawekewa pilipili ya kutosha. Haki ya Mungu kama umetoa shilingi 10,000 wewe.
Tunakuomba kwanza ukae mita 100 na ukumbi,
Ukae mbali na ukumbi mzee, au ikiwezekana usikanyage hiyo ardhi.
si ndio?
Utasubiria mpaka jioni uje kucheza cheza mziki hapo uondoke, utalamba.
Na sasa tumeelewana.
Embe.